Nyinyi ni couple tayari, ni wanandoa na mwaka unaelekea kuisha. Mwaka huu 2018 zimejitokeza couple nyingi sana. Couple gani imewavutia kwa mastaa, either ni Bongo Movie na Bongo Flava, Bongo Flava peke yake au Bongo Movie peke yake?
Yani kabla hujamaliza, kiukweli mi couple ilonivutia, though I don't know ni what, ni kiki ama ni real, Hamisa na yule Marekani, yani natamani isiwe kiki.
Marekani. Kweli eh?
Yani natamani waoane, yani natamani Hamisa aingie kwenye ndoa. Mungu wangu. I say I love her much. I love her.
Unampenda sana Hamisa.
I love her much. Much. Yeah.
Yale mahusiano yake ambayo alikuwa nayo nyuma vipi unayaonaje mpaka unatamani hii ya sasa hivi? Au hata ya nyuma ulikuwa unatamani sema ndio hivyo ilikuwa baraka?
Yes, mimi popote pale alipokuwa ameingia Hamisa nilikuwa natamani, lakini sasa unajikuta maskini ya Mungu ndio hivyo. Hakuna, yani pasipo riski hapaliki. Kwa hivyo yani natamani tu popote pale penye riski basi aingie aolewe maskini. Nitafurahi sana.
Na ndugu yangu au sema chomke ndio hicho hicho.
Ah. Mi kapo yetu. Kapo yetu ndio imenivutia sana yani. Yeah, kapo yetu imenivutia sana.
Bwana Uniga na vituko vyake bwana, nyinyi tu wenyewe inawavutia.
Eh? Yani kapo yetu yani sijui ni nini, yani sijui ni kiki, sijui ni kweli, ila kapo yetu imetuvutia sana.
I love you.
Mm.
I love you.
Unampenda sana, si ndio?
Yeah, nampenda, yeah.
Utampatia watoto wangapi?
Hata container mashallah. Mwenyezi Mungu akijalia.
Okay.
Yuko Joni.
Yuko?
Yuko Joni.
Yuko wapi? Tumboni eh? Anakuja
Baby nini?
kwa soon tumtegemee John hapa.
Mm.
Kwa nataka kusema Fei mjamzito.
Yeah. Japokuwa hautangazwi maskini, sio vizuri kutangaza ujauzito, lakini yes.
Oh, mashallah.
Hamna mke wangu, kutangaza ujauzito inasaidia. Kama unajua mtu akishajua fulani mjamzito atakwenda kumtongoza na kwa ngumu. Mjamzito atongozwi, si unajua?
Mimi una wasiwasi wa nini? Mimi siwezi kukuacha mume wangu hata kama never.
Mjamzito atongozwi, si unajua?
Najua.
Eh.
Kuna wapo wanaopenda wajawazito, unajua nini Vidox?
Ah, sasa
Kuna wapo wanapenda wajawazito kabisa yani.
huyo anataka wape mimba. Ila mjamzito atongozwi.
Kwa maana hiyo ina muda gani mimba yako?
Miezi 6.
Miezi 6. Serious?
Yeah.
Kwa tutegemee baada ya miezi 3 hapa kwenye Januari mwezi wa 4 hivi, mashallah mtoto atakuja. Hongera sana.
Asante sana.
Bana, umeisikia hiyo hapo exclusive, Fei ni mjamzito. Huenda kama ulionaona kwenye mitandao kathibitisha.
Na mtoto muonekano wa kiume ndio maana nampa jina la utani, anaitwa John.
Okay.
Ila mke wangu hapendi kumuita John, sijui kwa nini.
Bwana sawa, sisi tunategemea mtoto kweli. Sasa sijajua tutakuja kuambiwa kiki au bahati mbaya, lakini tumewaombea kila laheri wapate mtoto wao ambao huyo.
Kiki tushafanya sana jamani. Ndio maana tena muona sasa hivi Gigi afanye kiki, anafanya kazi. Gigi ni kiki, lakini anafanya kazi sasa hivi. Mimi mwenyewe sasa hivi jamani nafanya kazi sasa, hamna tena kiki. Mume si kazi. Ndio maana mmeona kitu cha wasinichapie Msafiri kafanya vizuri mle ndani na sisi pia tumeimba vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kiki hata mheshimiwa pia anamwambia Juliana mama. Juliana mama mheshimiwa, kiki tumeacha. Sasa tunafanya kazi mama. Please. Tunakupenda sana. Yes.
I hope mwasikia vizuri sana. Mimi ninayezungumza naitwa Vido. Yes, Vido mwenye X yake ni Vido na X inakuwa Vidox. Salute sana kwa kutazama, lakini mimi ninalo jingine la mwisho. Issue yako na Lina vipi?
Iko poa. Ya though wakati amesema kile kitu niliumia, lakini nilikuja kugundua sio kila mtu atakupenda. Haiwezekani na huwezi kumridhisha kila mtu. Nimekuja kugundua kwamba nilikosea pia hata nilivyopanic. Haikupendeza sana. Japokuwa nilihisi pengine wana mahusiano hata na Elias. Unajua yeah.
Lina anatokea na Elias.
Mbona umestuka?
Nimeuliza yani.
Umestuka nini? Mbona aliotoka nao ni sawa tu na Elias?
Okay.
Eh?
Sawa.
Sasa nini? Yeah, pengine hata
Asi nimemwona Elias amekuchora tattoo kabisa, sasa atawezaje tena kukusaliti kwa Lina?
no, kuna kitu kilichostuka. Nimekuelewa. Unajua, listen to me.
Nini?
Umeona ile umbo? Nikuletee mdogo wake ambaye amemfuata. Mdogo wake ni kama wewe mwili wake.
Okay.
Ana mwili mkubwa, yani nikikaa naye hivi ndo anaonekana kama mpenzi wangu.
Hapo. Okay.
Huu ni mwili na natamani tena mume wangu asinenepe ili watu waendelee kusema hivyo.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa mara kwanza nilifikiria hivyo labda na nini na nini. But japokuwa bado nina mashaka moyoni kwa sababu unajua mwanamume ukimuuliza achana nayo. Oh, hivyo basi yani na mimi naacha. Lakini niseme tu sio kila mtu atakupenda. Kwa hiyo sawa, ila hivyo namtakia kila la heri, maisha mema.
Mnazungumza sasa hivi?
No, sizungumza hata kwa awali sikuwa nazungumza naye, tulikuwa tunakutana tu kama wasanii. Lakini sio kwamba ile mashosti kama alivyo na Gigi au mashosti sio kama nani nani.
Mnatamani mkutane mzungumze au mpigane hata simu? Wewe uliokutamani yani yaishe, mwaka unaisha na yenyewe myamalize haya.
Yaani kitu kizuri. Yaani kitu kizuri kwa wasanii kupendana. Hata yeye anamsikiaga huwa anasema sana masuala ya upendo, ni kitu kizuri sana. Natamani hata siku moja nikae naye nimwambie labda Elias kuna siku Yaani tucheke afu niombe Lina, niambie ukweli. Elias kuna siku alina nini nini? Hamna bwana, yani ndio nilianzisha huko.
Unaonyesha unamuoneaga sana Elias.
Ya, ni kweli. Ni kweli inabidi
Anakuoneaga eh?
ila ni kweli inabidi mwisho wa mwaka inabidi tusameane. Mimi natamani sana hata Steven Nyerere anitafute aniombe msamaha, tuweze kumaliza mwaka kwa amani.
Yeye ndo akutafute au wewe umtafute?
Anitafute aniombe msamaha tumalize mwaka kwa amani, unajua eh? Sio wasanii wote watoto wa Mungu.
Wote mastaa.
Yeah. Amna, wote watoto wa Mungu. Yaani unajua tukesha kwa duniani, sasa unacheka nini ndugu yangu?
Nimefurahi tu. Yaani nimependa unaongea kistaarabu sana.
Mimi mstaarabu. Mimi mstaarabu.
Okay. Kwa hiyo na Steve naye akutafute myamalize.
Steve anitafute aniombe msamaha tuyamalize, tuvuke mwaka kwa amani, si unajua?
Kwa hiyo utamsamehe yani akikuomba.
Mimi nishamsamehe, ila unajua mtu akikuomba msamaha inakuwa vizuri.
Okay.
Okay, akija live.
Inakuwa vizuri.
Basi inshallah, siku anaweza akaja.
Bana sawa, mimi niwashukuru bana.
Naumiaga sana.
Niwashukuru sana, niwaombe kila laheri kwenye kumaliza mwaka.
Sasa tunashukuru.
Nanyi pia ya.
Na kama nimekukosea naomba unisamehe, tumalize mwaka kwa amani.
Ndio. Sawa.
Lakini pia mashabiki zetu kama tumewakosea, na naamini wapo tuliwakosea, tunaomba msamaha, basi tusameane, si ni binadamu, tumalize mwaka kwa amani inshallah.
Mtusamehe, tumalize mwaka kwa amani.
Mwangalie pia nyimbo yetu, msisahau kusubscribe, msisahau kucomment, kulike, lakini pia kubonyeza kengele pale kwenye channel yetu ili uwe mwanafamilia wa Sister Fey. Karibuni sana.
Asante.